Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, yapasa tuzingatie. Kwa hiyo kutokana na hali hii tukae tukijua kwamba shirki ni dhulma iliyo nzito, ni dhulma kubwa, kwa sababu tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake ambazo hatuwezi kuzihesabu. Wa in ta'uddu ni'mata Allah, akupe upele wa kuwasha, halafu akufanye vidole havipindi, tunamnyima haki yake ya kuabudiwa. Ya pili, Mwenyezi Mungu ni mkarimu na akajisifu yeye ni nani? Al-Ghafuru Ar-Rahim. Lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Kwa shirki imekuwa ni ndio makosa makubwa yao, kwa sababu Mwenyezi Mungu hata kwenda kumsamehe mtu ikiwa atakufa hali ya kuwa hajatubia. Asije sheitani akamzaini mtu akamwambia wewe ushamshirikisha Mwenyezi Mungu, malizia tu tena huna kusamehewa. Na haya yapo. Anaweza akafanya kosa mpaka mtu akasema mimi ndio nitasamehewa tena, mimi nimalizie tu nikachomoke. Sio, tunafahamiana? Na hayo pia yapo. Wamo watu hao. Kama vile ambavyo kile kisa kinachotolewa, yule mtu alikuwa watu 99 akamwendea mwanazuoni akamwambia, vipi nitasamehewa nami? Akamwambia ushaua 99? Kuna kusamehewa tena. Akammalizia naye akawa 100. Akamwendea mwingine akamwambia, vipi nitasamehewa? Akamwambia utasamehewa, rehema za Mwenyezi Mungu ni pana, lakini inabidi uhame katika mji huu. Ni kisa maarufu. Alipofika njiani akaanguka akafa. Malaika wa heri wanasema huyu ni wetu, alishatia nia ya kutubia. Na malaika wa shari basi tupimeni wapi kukubwa ndiko atakaochukua. Kwa bahati ikawa kukubwa ni huko alikotoka kuliko anakokwenda. Kwa hiyo akawa ni mtu wa heri, akaingizwa peponi. Ashahid ni kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe ma lam yugharghir, inna Allaha yaqbalu tawbata abdihi ma lam yugharghir. Sawa, Mwenyezi Mungu atazipokea toba za waja wake pale ambapo atakuwa hawajaanza, hawatanusurika. Shirki ni muubikati katika madhambi yenye kuangamiza, na hii ni moja, kwa sababu mtu akishakuingia humo hatatoka. Vile vile shirki imekuwa ni dhambi kubwa kwa sababu inaporomosha amali. Shirki inaporomosha amali. Mtu kashafanya amali zake nyingi zinakwenda kuporomoka, anakuwa hana. Subhanahu wa ta'ala, dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha'u min ibadi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Tayari hii Qur'ani hii, huu ni mwongozo wa Allah, ni mwongozo wa Allah, anaongoza wale anawataka katika waja wake. Walau ashraku, lao wengemshirikisha Allah, la habita anhum ma kanu ya'malun, wengeporomoka. Hakuna mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulun, na kwamba Muhammad ni mjumbe wake. Wayuqimu sala, na asimamishe sala, wayutu zaka, na atoe zaka. Fa in faalu dhalika, wakiyafanya hayo, asamu minni, wamehifadhika kutokana nami, dimaahum, damu zao, wa amwalahum, na mali zao, wa illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake. Damu zao, mali zao na damu zao isipokuwa kwa haki yake. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao itakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi hii illa bihaqiha ndio aliyokuja akaizungumza Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu pale walipotoka kina Musailama wakienda kuharamisha, wakawakataza watu zaka. Sawa? Ni kumwabudu yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumwabudu yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wale watu washirikina wanaokwenda kuabudia mapango na mizimu na madobesho hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, na wanajua kwa yakini kabisa. Nisome yote nzima aya, wattabau matlu shayatin ala mulki Suleiman, wama kafara Sulaimana walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa. Sawa, hawa nilitoa kisa siku moja cha ule bwana aliyekuja kuambiwa kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoasimulia akamwambia safari yake ya Isra na Miraji ilikuwa sasa na unyasi ule ulionyanyuka halafu ukatua. Kuna mmoja katika masahaba akasema, naona kama yani buna bwana, akasema inawezekana vipi muda mfupi huu? Siku hiyo akaenda kukoga na masahaba wenzake, mpaka ikafika siku akasema, leo jamani, natamani kwenda kuoga. Kenda kaoga mtoni, kapiga mbizi, kaibuka, wenzao bado hajamaliza kukoga tu. Unafahamu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hashindwi. Hichi kisa kimeendelea mpaka mwisho tena ikabidi aje ajisema, manake aliona haya ya kusema kama aliwahi kuolewa akazaa. Sawa? Lakini tena masahaba katika kusoma kwao walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muashara, nani anapata zaidi katika mwanamke au mwanamume? Mwenyezi Mungu mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka aliashiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia muulizeni fulani. Aya, yeye kashakwenda huku mitaa yote miwili kashakwenda, akaambiwa muulizeni fulani. Ikabidi aseme. Sawa? Sasa yasemekana pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba inni ja'ilun fil ardi, ya kuwa atakuja kufanya maasi na kutubia. Unifahamu? Yasemekana katika baadhi ya tafasiri wamekitoa hicho kisa, wakatolewa wale wawili, malaika wawili, wakaambiwa nendeni tuwaoneshe nyie mtakwenda kufanya nini mkipewa makamu ya huyu mwanadamu. Sawa? Walipoletwa wao wakaja wakawafundisha watu uchawi, ikawa ni kubwa zaidi lao wao kuliko la huyu Adam. Sawa? Na ndio maana ile ma tatlu shayatina ala mulki bibabil Harut, wakataja bibabil Haruta, ikasemekana khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Haya ni maneno yanasomwa sana katika Qur'an. Ametaja kuumba, yeye aliyekuumba. Kuumba ni nini? Mijicho hiyo imewekewa na vifuniko, likichanguka ikafanya nini? Ukilala hulali kama samaki, unajikuna. Sawa? Vile ulivyoumbwa umetokana na kitu ambacho hakionekani kwa macho, ni microscopic. Mwenyezi Mungu akavikusanya vikaja vikaja mpaka ukapatikana wewe. Una uwezo wa kujileta. Halafu akakupa umbile hilo, akakupa na mikono hiyo tayari, halafu na humu akakukunja kunja. Leo ingelikuwa viganja viko kama vibao hivi, tunaishi viganja viko kama vibao, ungefanya vipi ukitaka kula? Ukitaka kujikuna, ukitaka kukoga, yani subhanallah. Lakini chengine akakuwekea mazingira kama unaingiza, halafu vile zina vitu kutoka, ikawa vinaingia tu havitoki, ingelikuwa vipi wewe? Ndio maana akasema fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu pia hamuoni mkajua kama kweli Mwenyezi Mungu yupo na ni muweza. Sasa yote aliyokufanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yurid an minkum min rizqi wala yurid, unakuwa unakwenda. Hebu niulize swali leo, najua wengi washawahi kuumwa na meno huko kweli, eh? Lile jino likiuma vipi? Manake Allah, na ni sehemu ndogo tu ile ya kiwiliwili. Kwa nini? Sasa Mwenyezi Mungu kwa rehema zake akakupa hivyo vitu na
Kwamba shirki hatari mno. Moyo sisi moyo wetu utakuwa mara nyingi unateleza. Ni njia gani sasa ya kuweza kujilinda na shirki ndogo namna hii?
ile Tiwa yale mema yake ni adhabu, ni adhabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ukifanya hivi adhabu yake ni hii, sawa. Sasa ikiwa ni adhabu, mwenye kuadhibu ana hiari yake. Manake mathalan kachimba kisima,
Yaani kimazoea ile zoea kwamba wamezoea kufanya hivyo. Unaporudi kule kurudi haji kule Maka, mtu tu anakupigia simu, haji haji, pengine hichi kitu labda mtu ile kitu unachukia kupita kama unaona kama kitakupandisha kitu fulani vile, lakini sasa imezoeleka hiyo. Sasa hii ndio hivyo hivyo, ndio ndani ya mazingira yetu haya. Haya hapa vipi hapa nini ya kwenda mudiri?
uliwaomba kwenye haji.
Sijaomba.
Sasa maadamu hujawaomba, ile itakuwa si dhambi. Lakini hata kama hujawaomba, ukiitwa haji unakunjua mbawa kwa majina mazuri au sawa. Muislamu anasifiwa kwa sifa nzuri, sawa. Usikubali kujisifu kwa sifa mbaya. Ukisifiwa kwa sifa nzuri, utakuwa umesifiwa, hukuomba kusifiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, sisi hatumpi jambo letu mtu anayeliomba, maana afu tukimpa tutamsukumizia kitu utunukiwe. Sasa kama wamekutunukia kuita haji, itikia. Huenda ikawa na mwingine akaingia wivu, ala, hii kashakwenda kuhiji, mbona mimi sijaenda? Na mimi itabidi niende. Mwingine itakuwa ni ufunguo wa kheri, lakini kibaya.
Kuhusu maalhaji au mahajat, kwamba kuna watu kama wanafanya istihzai, kuwafanyia istihzai au kuwafanyia kejeli fulani. Unaweza kusikia yaani mwaka huu hata fulani kaenda Maka, makubwa haya Mungu babu utayaona basi unaambiwa au hata fulani mashungi, siku hizi imekuwa mashungi au kuarushwa majina. Unaweza kutoka kwenda hija umekuwa Alqaida. Sasa na mimi kwa najua mambo ya Alqaida. Alqaida cha mtoto tu. Wewe unasema Alqaida. Mimi si Alqaida, mimi Alshababi. Mtoto. Sasa hawa je, katika fungu gani?
Lakini katika utendaji wetu pia. Hii swali la mwisho la kamanda hapa aliposema kuna watu huwa na tabia ya kuwarudisha watu nyuma, hao tuwaombee dua. Kama tulivyojibiwa hapa, huwezi kuwazuia watu kusema, lakini waombee dua, kwa sababu wewe ni haji, mashallah, dua zako zinakubaliwa. Ukimwombea dua mbaya itakuwa ni apizo sasa, sio dua. Ikimkuta alafu itakuwaje nafasi yako? Lakini ukimwombea Mwenyezi Mungu amuongoe, vipi akimuongoa? Itakuwa umetoa sadaka zaidi na zaidi, au sio? Kwa hiyo tusivunjike moyo, bali tuendelee kuwaombea dua waliokuwa bado hawajatulia katika imani. Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah na imani. Watu wameitwa mashungi wakayavua, hataki hata kuliona. Watu wananiita mashungi. Lakini watu huita ustazi, akwambia mimi si ustazi bwana, mimi si ustazi bwana, mimi si ustazi. Sasa huoni kwamba unapandisha daraja? Usijitukuze wewe, mimi hapa ni shekhe fulani, hiyo kosa. Wala tuzaku anfusakum. Ni kosa mtu kwenda akajisema mimi shekhe fulani bwana. Mimi kuna mtu, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu amsamehe kama alikuteleza. Hata siku moja akipokea simu sikuwahi kumsikia mimi shekhe fulani hapa. Akipigwa simu, alo alo, nani? Ajitaja jina lake fulani. Shekhe wako. Hivyo mtasema nyinyi, mimi najijua mimi naitwa fulani. Allahu akbar. Lakini leo mtu anaingia katika media akifika, mimi hapa shekhe fulani, mimi fulani, mimi fulani. Mimi alhaji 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 alhaji, anazihesabu alizokwenda. Subhanallah. Ukitaka kuniita mimi lazima ukae vizuri kwanza. Hija zangu ngapi unajua mimi? Haya, tuachie jamani. Lakini tusijitukuze.
Watu wakitupa nafasi tuzitumie vizuri kwa kuzingatia. Mwenyezi Mungu atusaidie. Karibu na kuakhirisha darasa letu ya leo. Kabla ya dua tukumbushane tu kwamba jamani, mnaambiwa Tatawwu bado haijulikani miaka 11 sasa, huu wa 12 kwa kizungu wa 12, kwa Kiswahili wa 12 au miaka 12 Tatawwu inafanya kazi, lakini naambiwa bado haijulikani. Kwa nini? Nyie mwitangaza mhitaji Tatawwu nyie. Sisi tunaogopa kujitukuza. Hebu ambieni watu tunavyofanya. Nyie tuseme sisi tukajisifu, hatutaki tujisifu, lakini tunayafanya sisi, nyie ndio mnayajua. Waambieni watu tunayoyafanya. Kwanza hili la kukusanya watu hapa wakakubali kuja kutusikiliza, si kwa utaalamu, lakini kwa kupata njia ya kukumbushana, muhimu sana. Sheikh Rashid katoka mjini sijui leo huyu. Nilikuwa na pikipiki aleta boda boda, sijui umeshuka boda leo. Juzi. Tulimwambia darasa zishaanza, akasema ngoja mimi nijipanga hivyo hivyo, lakini nije nishiriki katika darasa. Mashaallah. Kwa hiyo kusoma kwanza. Mara nyingi huwa tunasema sio lazima hapa, lakini tutatumia siku angalau masaa mawili katika masaa 24 uwe umejifunza kitu. Utumie muda, utenge maalum huu kwa kujifunza. Mtu ambaye itapita siku nzima kujifunza chochote kwa kweli ana hasara sana, kwa sababu elimu ndio mwanzo wa kila kitu. Hapa tunafanya kila Jumapili masaa yetu 5 au kasoro ya hapo, tunaanza saa 3 mpaka saa 6 mara nyingi. Kwa hiyo masaa 4 tu. Masaa 4 tu. Haya angalau yasikupite, lakini kuna darasa nyingine nyingi mitaani huko ziko. Wanaume ndio zaidi jamani, siku hizi. Samahani nawaambia nyinyi ndio wenzenu, Lakini nakwambieni siku hizi wanaume zaidi hatusomi. Hatusomi. Misikitini ukienda darasa za wanaume 7 na mwalimu wao. Baada ya sala ya magharibi pale, piu watu wametoka. Tusomeni jamani. Tusomeni. Kuwa aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban, wala takun khamisa. Kuwa mwalimu au mwanafunzi uende ukasome, au msikilizaji, huna kitabu unatoka pale na ukasikiliza. Huwezi yote haya, basi kuwa angalau mpenzi wa wale wasomi wakizungumza mambo yao kisomi somi nao pata chochote. Wala takun khamisa, usije ukawa watano. Watano yule aliyekuwa hajihusishi na mambo hayo. Ukiwa katika huyo watano utaangamia. Tumeelewana? Wanaume zamani ilikuwa kuna darasa baada ya alasiri zimevunjwa na pira, siku hizi pira mfululizo, hakuna maskhara ya darasa. Pira tu. Haya magharibi, na hiyo siku nyingine kuna maligi hayo ya Ulaya watu hawana nafasi. Lakini darasa zimevunjika kweli. Ni watu wachache mno wanaosoma. Tutumie hiyo fursa inshallah, tusivunjike moyo. Na wanawake wana fursa zao, wana time zao. Bado za wanawake siku hizi zinaimarika, ndio wanaitwa mashoga, wengine wanakaa mbali, lakini wanawake siku hizi wanasoma sana. Mwenyezi Mungu awaimarishe katika hili. Na hii ni sunna iliyokuja. Ukimfundisha mwanamke basi umefundisha jamii. Hawatuambii sijui hawa. Hatuambii jamani, kwa majumbani. Tuambieni tusome. Tuwe walimu au wanafunzi au wasikilizaji au wapenzi. Haya, baada ya hayo shughuli zetu za hija zinaendelea. Sisi tushaanza safari ya hija. Safari ya hija kwetu inaanza hapa. Tatau, safari yetu ya hija inaanza hapa. Hapa hapa. Hata ikiwa huna pesa, Mwenyezi Mungu anaweza kukupa njia hapa hapa ukaipata. Haijatokezea hivyo jamani.
Naishi mtaa wa Milimani, Bububu Kihinani. Kusema kweli, toka nimejiunga na taasisi hii ni mwaka 2003, na lengo hasa ni kujifunza, na nilikuwa na malengo ya kwenda hija. Kwa hiyo jinsi gani nimeingia huku kwenye taasisi ni kutokana na zile sifa ambazo kuwa nilizipewa na nikazipenda, na pia nikawa na mdogo wangu ambaye kuwa naye anakuja kwenye akashajiunga kwenye taasisi hii, na mimi baada ya kunieleza mimi nimejiunga na taasisi fulani, nikafuatilia.
Badala yake nikaona maelezo yao na taratibu zao kusema kweli zilinipendezesha. Kwa hivyo nikajiunga na sikupata shida yoyote kusema kweli, kwa sababu nilikuwa sijui chochote, lakini wakatupa elimu tokea siku niliojiunga tu. Basi wiki ya pili yake nikaanza masomo, wanatufundisha mambo yote yanayohusu hija, kwa sababu hija si ile kwenda kuhiji tu, wanatufundisha nguzo zote za swala, yani wanatufundisha nguzo za yani saumu, yani nguzo zote tano za Kiislamu wanatufundisha, na ili tuweze kuitekeleza ile hija vile inavyopaswa. Na kama hata hujui, basi wao watakuwezesha kutokana na uwezo wao Mwenyezi Mungu aliowapa na juhudi zao na taratibu zao na maarifa yao. Basi hata kama huwezi, wanakuwa tuko pamoja nao, wanakufundisheni njia gani tufanye hivi, tufanye hivi mpaka mnafikia malengo. Na kama unakuwa na matatizo ya aina yoyote, basi wanakuwa na wewe bega kwa bega, na unapokwenda zetu kwenye safari unakuwa kitu kimoja, kunakuwa na mashirikiano baina ya sisi wenyewe pamoja na familia zetu, na wao pia wanakuwa wanakutanisha ili kujua kwamba nani kama ni mke au ni watoto au ni wazee, nani wanaondoka nao na wanaenda wapi, na taratibu zote zingatiwe kabla ya kuondoka na baada ya kurudi, kufanya tathmini ile ya hija ambayo kwa mmekwenda kuifanya. Halafu tena pia inakuwa hakuna mambo ya kusema kwamba ukiingia, kwa sababu kuna taasisi nyingine nasikia wakiingia mpaka watoe pesa mtu milioni 1 ili ndo kama kuita wateja, lakini wao nashukuru hawako hivi. Yani kwa ufupi hawako kibiashara, wako kusaidia watu, kuwafanya kwamba kila mtu aweze, na bei zao ziko nafuu.
Tafuta mwanamume, tafuta mwanamume basi.
Kwa ufupi, hapa mpaka unapoingia kwenye safari mpaka kurudi. Na sasa sisi wenyewe kutokana na zile mambo yao yaliokuwa ni mazuri, taratibu zao, kwa hivyo na sisi tumepata hamu ya kuwafanya wenzetu, wa kuwashawishi wenzetu waingie kwenye hii taasisi. Nitasema kwanza tutie nia kwa mama wote, si mama tu, hata na baba, watie nia kwamba na mimi nataka niende hija, hata kama huna uwezo. Na kwenda hija kwanza huwezi kusema utaingia hamu, lakini nawapendekeza kwamba waingie kwenye madarasa ili waisome ile hija yenyewe. Watapoingia madarasani wakaweza kuisoma, basi watapata hamu ya kusema kwamba mimi nao na mimi niende. Na uwezo, kusema kweli, wengi nitasema uwezo wanao, lakini ni kwamba kile kitu hawajakitilia, hakijaingia kwenye nafsi zao na hawajui umuhimu wake. Na kitu chochote kama hujakisoma, basi huwezi kukijua umuhimu wake wala faida yake. Kwa hivyo na wito wangu mkubwa kwa mama, tuendeni madarasani ili tuweze kuisoma dini yetu, tuweze kuifahamu.
Mimi cha msingi zaidi katika taasisi yetu hii Tatawwu nilichokiona zaidi, inatuelimisha takriban nguzo zote tano. Lengo ni kuwakusanya watu kwenda kufanya haji, lakini kiwastani wanatufundisha taaluma ya nguzo zote tano, na wanatuelimisha katika mambo mengi sana ambayo sisi yatatupelekea kuufahamu vizuri Uislamu wetu, dini yetu. Sisi tunashukuru sana kwa hapa ambapo wanatufikisha hii taasisi, na twatoa wito kwa watu kujiunga katika taasisi hii katika kila Jumapili ambayo ni siku ya wasa kabisa katika wiki, ni siku ambayo kwamba watu wanapata wasa na nafasi ili kuja kujiunga katika darasa hili, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya msingi ambayo yanapatikana katika dini yetu. Jua dini yake, kuzijua hizi nguzo tano ambazo zimefaradhishwa, na kila kina kitu sisi huwa tunakipata hapa katika taasisi yetu, katika kituo chetu hichi. Kwamba taasisi yetu inatuelimisha mambo mengi sana.
Kama mtu yuko tayari kwenda katika hija, sio lazima labda mwaka huo huo, unaweza ukaweka mwaka huu kama una uwezo, na kama yawezekana taasisi iko tayari kukuhifadhia pato lako mwaka kesho na mpaka mwaka kesho kutwa, taasisi iko tayari katika kukudhamini wewe katika jambo hilo. Kwa hivyo mchango wako mdogo mdogo ambao utakuwa unautoa kila leo, basi inafika wakati mpaka unakamilika, utapata safari ya kwenda hija inshallah. Tu kwa jina inaitwa Tatawwu Haji. Hii ndio jina maarufu ya taasisi yetu ambayo ni muhimu mno na inaelimisha sana. Kwa jina inaitwa Tatawwu Haji, ambayo darasa zake huwa zinasomeshwa hapa katika Kwerekwe C, shule ya urafiki ya Kwerekwe C ndio darasa ambayo inafanyika hapa, inaitwa Tatawwu Haji. Muhimu kwa yule msikilizaji kujiunga katika taasisi.